Kukaa na TCRA na kuangalia namna utaratibu wa malipo kwa mujibu wa sheria naweza kufanyika bila kuleta mzigo wa kulipa mara moja. Ili jambo nimelichukua. Tunafanya kazi kwa karibu na TCRA, tutajadili nao kuangalia namna ya kuweza kusimamia taratibu kwa mujibu wa sheria, lakini bila kuathiri wadau katika kutimiza majukumu yao kupitia blogs na online TV. Lakini kuna swala limezungumzwa kuhusu TFF na ushirikiano kwa waandishi wa habari, hasa upande wa press card. Na sisi katika malengo mapana ya kutoa hamasa kwenye maendeleo ya michezo nchini, na nyinyi waandishi wa habari ndio daraja, jambo hili tutalisimamia ili liweze kuwekwa kwenye utaratibu mzuri. Kwa hiyo ningependa kuondoa wasiwasi, tutakaa na TFF kuhakikisha kunakuwa kuna mahusiano mazuri kati ya waandishi wa habari wanaoripoti michezo na TFF. Kwa hiyo jambo hili nimelichukua na tutalifanyia kazi ili iweze kuwa sawa, kwa sababu nyinyi ni wadau muhimu katika kuhakikisha shughuli zote za michezo nchini Watanzania wanapata haki ya kufahamu michezo tunayoifanya, na ninyi ni sehemu ya hamasa. Na kupitia kwenu nitoe ombi kwamba tuna timu yetu ya taifa ina mechi ya kirafiki na timu ya taifa ya DRC Januari 12. Kwa kupitia kwenu niwaombe tuendelee kutoa hamasa na kuhamasisha Watanzania wajitokeze kwa wingi siku ya Januari 12 pale uwanja wa Benjamin Mkapa hapa Dar es Salaam. Sio mechi ya kukosa. Na wizara kwa kushirikiana na serikali kwa ujumla tunaendelea kufanya maboresho ya mikakati, mpango mkakati wa maendeleo ya michezo nchini, na yote haya yamelenga katika kuhakikisha tunakuwa tuna nguvu mpya na weledi kwenye timu zetu za taifa. Tuliona tuanze, tuna sera ya michezo ya mwaka 95 ambayo ilikuwa haina mpango mkakati, tumeukamilisha, tumeanza utekelezaji wake, na katika kuhakikisha tunajenga mpango endelevu wa kuwa na timu nzuri za taifa, tunaweka nguvu kubwa ya kurudi kwenye kuboresha UMITASHUMITA na UMISETA ili vipaji hivi vya kutafuta wachezaji wazuri wa timu zetu za taifa tuanze kuvinoa watoto wetu wakiwa shule za msingi, sekondari. Kwa mtatuona tukishirikiana na Wizara ya TAMISEMI pamoja na Wizara ya Elimu kuhakikisha mpango mkakati wa maendeleo ya michezo ambao tumeukamilisha unatekelezwa kwa mashirikiano mazuri ya wizara yetu pamoja na wizara zingine. Lakini ili tuweze kuwa na timu ambazo zitafanya vizuri ni swala la uwekezaji ambao linachukua muda, na mkakati mzuri ni kuhakikisha sasa UMITASHUMITA na UMISETA tunaupa nguvu sana, na jambo hilo tumeanza kulifanyia kazi. Swala la maslahi na stahiki za wanahabari, mimi niwahakikishie, kama mlivyosema, nimewaita kwa hiari yangu, nitaka tujadiliane. Changamoto nimezipata na ninafahamu mchango wenu mkubwa katika tasnia ya habari. Kwa hiyo baadaye kama nilivyowaambia, nakutana na wahariri, baadaye tutakutana na wamiliki wa vyombo vya habari, lakini lengo ni kuangalia tunashirikianaje kwa pamoja kuhakikisha malengo na madhumuni ya serikali ya kuwa na sheria ya mwaka 2016 namba 12, yapo mambo mengi kuhusu kuboresha stahiki za wanahabari. Kwa hiyo matarajio yangu ni kwamba wanahabari watashirikiana na serikali kwa mujibu wa sheria hii kuboresha stahiki za wanahabari wetu. Kwa mimi kama waziri mwenye dhamana nawahakikishia tutashirikiana na Wizara ya Ajira nchini kuhakikisha yale malengo yaliyopo kwenye sheria ya habari yanatekelezwa na vyombo na wamiliki wa vyombo vya habari kwa mujibu wa sheria. Na swala la mikataba kwa wanahabari ili liko kwa mujibu wa sheria, kama lilikuwa halisimamiwi na kusimamia sheria, basi Wizara yangu tutashirikiana na Wizara ya Ajira kuhakikisha matakwa ya kisheria, kuhakikisha wanahabari wanapata mikataba na mikataba hiyo inazingatiwa na waajiri. Hili swala liko kisheria na halina mjadala, ni kufuata utaratibu. Kwa hiyo swala la mikataba pia tumelichukua na tutalifanyia kazi. Masuala ya correspondence, ndiyo faida ya kuwa na sheria ambayo inataka kuprofessionalize taaluma. Kwa hiyo tutaliangalia, lakini naamini na kupitia kikao hiki ni mwagize katibu mkuu wa wizara. Sheria inaelekeza kuwa na baraza la wanahabari. Sheria inaelekeza kuwa na bodi ya ithibati, na kupitia baraza la wanahabari, wanahabari wanaweza wakapeleka kero na changamoto kupitia baraza, na baraza hilo likasimamia na kuzawadia au kutoa adhabu kwa vyombo vya habari ambavyo havizingatii sheria. Kwa hiyo sisi wizara yetu tutahakikisha msukumo wa kuanzisha baraza la wanahabari pamoja na kuanzishwa kwa ithibati vinafanyika haraka iwezekanavyo, na jambo hili liende sambamba na wito wangu kwa wanahabari kwamba umebakia mwaka mmoja wa kuhakikisha kwa mujibu wa sheria kila mwanahabari ambaye anatafuta habari, anahariri, anatangaza au kuchapisha anakuwa na diploma. Jambo hili liende sambamba na kuhakikisha tunakuwa tuna baraza la habari ambalo linafanya kazi pamoja na bodi ya ithibati. Kwa hiyo katibu mkuu, simamia haya yaweze kutekelezeka kwa haraka. Kulikuwa kuna hoja ya press card kuwa zinakuwa renewed mara kwa mara, lakini sheria imetoa mwongozo kila baada ya miaka 2, si ndio? Kwa jambo hilo, kama nilivyosema, kuanzishwa kwa baraza la wanahabari pamoja na bodi ya ithibati, hayo mambo yako ndani yake. Kwa hiyo angalau tutatoka kwenye kurenew mara kwa mara, press card inakuwa renewed mara moja kwa kila baada ya miaka 2. Kulikuwa kuna waandishi ambao wako kwenye mitandao lakini sio wanataaluma. Sheria imetoa mwongozo na hili jambo haliko kisheria. Kwa hiyo tutashirikiana na TCRA kuhakikisha tunaliweka sawa. Tungependa kuona sheria inawazawadiwa wale ambao wanafuata sheria. Kama mtu ame struggle amepata diploma yake ni